Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa akimcha Mungu. Biblia inatuonyesha Mwokozi wetu Yesu, chanzo cha huduma yake Kristo Yesu, mafanikio ya Yesu Kristo, chanzo cha huduma yake ile miaka mitatu na nusu, zile baraka zilizoonekana, yale matukio yaliyoonekana kwenye huduma yake Kristo yalitokana na ushirika wake na Mungu kwa machozi. Yesu alitoa muda wa kutosha, alitoa viungo vyake, alikuwa na muda mzuri wa kusema na Mungu, hata akafanikiwa na Mungu akamwitikia, akamtoa kwenye nguvu za mauti. Kazi ya msalaba haikuwa nyepesi. Haleluya! Lakini kwa sababu Yesu Kristo alikuwa na ushirika, alikuwa na bidii, akafanikiwa sana. Na sisi kama kanisa, kama watumishi, tunapaswa kujifunza kwake. Mwanzilishi wetu, mwanzilishi wa huduma ya kiroho ni Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuwa na muda wa kupoteza hata kidogo. Wakati wa vita yake na mkuu wa ulimwengu huu, Yesu alisubutu kumweleza. Kwa kuwa alikuwa na muda mzuri, Yesu alisubutu kumweleza wazi wazi mkuu wa ulimwengu huu, akamwambia hata ukija kwangu huna chochote, huniwezi, kushoto huniwezi, kulia huniwezi, na kuelekea mbele kwa msalaba bado huniwezi, na nyuma na kutokea bado huniwezi, kwa sababu Kristo hakuwa na muda wa kupoteza. Haleluya! Hakuwa na muda. Mwili wake aliuweza, viungo vyake alivitawala. Mtu mmoja akasema manabii waliotangulia walikuwa na uwezo kukaa miezi 6, miezi 9, hata mwaka, anamsubiri Bwana aseme. Niliwahi kusikia ushuhuda wa mtu mmoja, alikuwa mtu mkubwa sana miaka hiyo, alikuwa maarufu sana Dar es Salaam na Tanzania. Akaniambia alikuwa ushuhuda, aliwahi kukaa mahali fulani miezi 6 anamlingana Bwana. Yule mtumishi alipoondoka kwenda India kuhubiri neno la Mungu, kuna matukio mengi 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 yalithibitisha kwamba Bwana alikuwa pamoja naye. Sikia, mtu mmoja ni mhubiri anafahamika Tanzania, mchungaji mmoja wa TAG Kiwia, alipokwenda Marekani alinyima kibali cha kuhubiri baada ya kuambiwa onyesha vigezo vyako, CV yako iko wapi? CV hawakuijua. Akamwambia mwenyeji wake, nipe nafasi ya kukaa chumbani kwangu muda wa siku kadhaa. Yule mtumishi akakaa siku ya kwanza mpaka ya 10. Yule mwenyeji akaogopa, akasema huyu Mwafrika atanifia ndani. Akamwendea, tafadhali, tafadhali, tafadhali kula. Akamwambia muda wangu wa kula bado. Siku alipomaliza maombi, alipokwenda kwenye lile kanisa ambalo hapo hapo alifikia, kulikuwa na mgonjwa amekaa miaka zaidi ya 30. Yule mgonjwa alikuwa akitembea anakaa, wamemweka tu hapo kama kiwete ya Yerusalemu. Siku ya kwanza alipofika hakuna chochote, lakini siku alipokwenda baada ya maombi, mwenyeji akamwambia mtumishi Kiwia, tunaomba muombee yule ndugu. Yaani Kiwia alipokuwa anataja jina la Yesu kuhusiana yule ndugu, yule ndugu akasikia kama moto unaingia kwenye mwili, maumivu yakaondoka, akainama, akainuka, akachuchumaa, akatembea, watu wakashangaa. Siku ile ile Kiwia akapata kibali Marekani. Kibali ambacho mara ya kwanza hakukipata kikatokea kwa sababu alipata muda wa kumlingana Bwana vizuri. Kanisa la leo hatuna muda mwingi sana.
Kanisa ona waliposikia Petro amekamatwa, ametupwa gerezani na vikosi nalindwa, wakasema sasa hii ni mechi takatifu. Wakaamua kukaa kwenye mechi, wakasema hatuondoki kwenye magoti mpaka tupate taarifa Petro imekuweje. Walipoingia kwenye magoti kama kanisa, usiku ile Mungu akaachilia vitu. Oh, haleluya. Nasikia raha kusema habari za machozi. Nasikia raha kusema habari za wanadamu au wachungaji au walimu au viongozi wa sifa au wazee au viongozi wa idara. Nasikia raha kusema nanyi leo ya kwamba ni vema mkawa na muda wa kutosha kumlingana Bwana. Tukimlingana Bwana hakuna mahali pagumu popote. Macho hayataona ugumu, imani itapenya. Unajua katika ulimwengu wa roho kuna vitu vya ajabu sana. Imani yenyewe inapenya popote, inaweza ikatembea popote, ikapita popote, lakini macho ya mwanadamu, akili ya mwanadamu, elimu ya mwanadamu, ujuzi wa mwanadamu, degree. Kuna watu wana degree ya Biblia, wana master ya Biblia, lakini homa hajawahi kuitikia. Lakini una master ya Biblia, ibo shaka. Unayo master, unayo degree, sikia, unayo master, sikia. Silaha ya kwanza kwenye huduma yoyote ni machozi, ni machozi. Na kanisa limepoteza muda, hawana muda, wanashughulika na mambo ya dunia. Sijawa na nyumba kwanza, nijenge nyumba kwanza. Sijaoa, ni mwinjilisti huyo. Kanisa la kwanza alikuwa na muda wa kupoteza. Matendo 12:5. Moja nisomee pale. Matendo 12:5, soma pale.
Matendo 12 mstari wa 5, Biblia inasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Ndio. Ndio.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza.
Ndio. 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 Ndio.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani.
Ndio. Ndio.
Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Ndio.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo.
Ndio.
Kisha akamwambia, jivike nguo zako ukanifuate.
Ndio.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono.
Ndio. Ndio. Oh, haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi kama unaelewa. Wakati Mungu ameamua kujibu maombi ya kanisa la kwanza, Petro alisema naona maono, kumbe ni Mungu amesikia kilio cha kanisa.
Amen.
Wenzako wamekesha, wamefunga, Bwana akasikia kilio, akaamua kumtuma malaika mbinguni, akaamua kumtuma, nenda. Petro anashangaa, anatembea mpaka nyumbani kwa Roda, anafika nyumbani anagonga, anaongea ni nini, hawaamini, kwa sababu kanisa la kwanza hawakubali kupoteza muda wakati Petro amefungwa gerezani anasubiri kunyongwa. Lakini leo sisi hapa watumishi wa Mungu, sisikii watu kuomboleza kwa ajili ya mwingine. Mwenzao pale tunasema ataomba mwenyewe, akijaribiwa ataomba mwenyewe. Kuna wakati lazima mtu aombewe. Uko wakati lazima mtu aombewe au aombe au tumuombee. Hatulingani viwango. Kuna watu wa kuombea wenzao, wako watu wa kuombea wenzao. Sasa kanisa la leo tumepoteza muda, hatuoni kwamba tulisikiliza. Dunia yote ina mikakati migumu leo duniani kote.
Wafalme wana mikakati migumu sana. Watawala wana mikakati migumu sana. Marais wana mikakati migumu. Hata kwetu Tanzania, rais wetu ana mikakati migumu. Haleluya. Lakini kanisa halioni. Tunaona ndege tu, tunaona barabara tu, tunaona magari mengi Dar es Salaam, tunaona ndege mpya nyingi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mikakati migumu juu ya kanisa. Nani asimame aliondoe kanisa hapo? Ni wewe na mimi tulioitwa. Sikia, kanisa la kwanza halikupoteza muda. Sasa hivi shetani amebuni mbinu nyingi za kudhoofisha hata mikesha. Watu wanakesha leo mpaka saa 6. Tulikuwa kwenye mkesha saa 6. Saa 6 mkesha kweli? Nilikuwa kwenye ibada, sio mkesha. Sema nilikuwa kwenye ibada, sio kwenye mkesha. Mkesha ni mpaka saa 10. Ingalau nilikuwa kwenye mkesha. Ingalau nilikuwa kusema na Bwana. Sikia, kanisa la kwanza halikupoteza muda. Yesu hakupoteza muda. Watu wengi leo tunapoteza muda. Wahubiri wanapoteza muda. Wahubiri wanataka kuhubiri kiangazi. Wakati wa masika kuna mvua. Huyo sio Mungu tunayemhubiri. Haleluya. Oh, haleluya. Inatakiwa tunahubiri wakati wa masika. Yule jamaa yetu mpendwa, mvua akija duniani, tunamwambia samahani mtumishi mwema, tuachie muda kidogo. Njoo saa 3 jioni, unyeshe mpaka saa 5. Masaa ya saa 10 na 12 ni ya kwetu mchana. Asante mtumishi, tumekubaliana unaondoka. Haleluya. Kwa sababu ana masikio. Kanisa la Tanzania, EAGT Tanzania. Miaka ya nyuma nakumbuka Tanzania EAGT tulikuwa moto sana, tulikuwa moto, tulikuwa moto. Moto umeanza kupungua kidogo kidogo kwa baadhi ya watu. Kuna watu wanasikia wakeshi, amekataa mwenyekiti wa kitongoji, amesema hakuna mkesha. Yaani mwenyekiti wa mtaa aliamuru kanisa leo msikeshe. Tunasema leo msikeshe. Amesema mwenyekiti wa mtaa msikeshe. Mchungaji anasema amen. Mhubiri anasema amen. Anasema amen. Amen. Amen ya wapi? Nini kimetokea mpaka usema amen? Nisome Yohana 1. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari ule wa kwanza. Yohana 8:1.
Nasoma Yohana Mtakatifu sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Haleluya. Rudia tena.
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Rudia tena mara tatu.
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Haleluya, haleluya wapendwa, haleluya. Haleluya watumishi, sema haleluya. Baada ya injili ya Yesu Kristo amemaliza kupiga bongo jioni, alasiri jioni, watu wakaenda majumbani kwao, kwenye magodoro yao, kwenye vitanda vyao vya kisasa. Yesu akaenda zake mlima wa Mizeituni. Yesu hakwenda mahali penye starehe, akaondoka akaenda zake mahali pasipo na watu, akamlilia Bwana huko. Matokeo, akienda asubuhi hekaluni, vipofu wanaona. Wachungaji wote ukimaliza kuhubiri unaenda kwenye godoro lako. Wengi sana hapa tuko wengi sana. Kimaliza ibada ya Jumapili, wewe upo tu hapo nyumbani. Baada ya injili ya Yesu jangwani, alipomaliza kuhubiri jioni, akaenda taratibu kwenye mlima Mzeituni akalala huko, anasema na Baba. Asubuhi akarejea mwaluni mwa Bwana, watu wakamjia maelfu kwa maelfu na wote wakapata uzima. Haleluya! Hakuna aliyemwendea Yesu asikute afya, kwa sababu Yesu alibeba gharama ya huduma yake.
Ni kijana nikiwa Mbeya, nilikuwa bwana afya wa kanisa lile pale, nikawa namuona mzee Kulola anaingia kila siku saa 11, saa 11, saa 11, saa 11, saa 10, siku zote 10. Nikamwambia baba mchungaji Kameta, nisaidie, mbona baba mzee Kulola anaingia saa 11 simuoni kanisani kuombea, anakuwa wapi? Akasema baba yenu analala mlimani kila siku ya mkutano, hajawahi kulala hapa. Nikasema okay. Nikasema hili kama kijana nimelichukua, na Mungu anisaidie hili nalo nilibebe niishi nalo. Matokeo kwenye huduma ya mzee Kulola Tanzania bara, Afrika, hakuwepo mpinzani hata mmoja. Matokeo ni kwenda Ikulu bila kualikwa. Nilikuwepo mwaka 70 na ngapi pale Temeke, wakati Dr. Mdachi alipokutana na nguvu ya Mungu akiwa mwisho kabisa wa viwanja vya, amevuka lami pale Temeke, amevuka lami huko ng'ambo kabisa ya lami. Mzee Kulola akasema leo tutamwita Bwana kwa vipofu, wasiotembea, wasiozaa. Akasema nini? Akasema wewe uliye na gongo, wewe usiyetembea, umekuja na fimbo yako, popote ulipo nyanyua juu. Dr. Mdachi akawa miongoni mwa watu walionyanyua magongo yake. Mkutano ukazizima, watu wakashangilia, watu wakalia, watu wakamtukuza Mungu. Asubuhi yake kwa mara ya kwanza tukamuona Mama Maria Nyerere anakuja Temeke kwenye mkutano wa Injili. Kutokana na machozi, huduma yake Yesu ilijaa matukio, kwa sababu tu alikuwa amebeba ile huduma kwa machozi ya kutosha. Leo kwenye ibada zetu hatuna utajiri wa matukio, ni maskini wa matukio. Jiulize kanisani kwako, mwezi huu wa 12 ni matukio mangapi yanayothibitisha Bwana yuko pamoja na ninyi mwaka huu, mwezi wa mwisho? Ndipo utafute, utafakari. Kama hakuna matukio, mchungaji, rudi jiulize, kwa nini kwenye madhabahu hakuna matukio? Utajiri wa matukio. Yesu alikuwa tajiri wa matukio. Hata koda kupanda shida, sema eti ile samaki chukua pale. Alikuwa tajiri Yesu. Alimwagiza samaki alete shilingi, alipe kodi asisumbuliwe. Alikuwa na uwezo wa kusema na samaki. Alikuwa na uwezo wa kusema na samaki alimwitikia. Samaki aliitika. Na leta kodi, tapika, katapika, chukua nenda kalipe. Kwako na mimi leo ikoje? Kwako na mimi leo ikoje? Sikia, mwezi huu uliopita, huu mwezi, wiki moja iliyopita, yaani wakati mwingine nasema Mungu nisaidie, kama watumishi tungeelewa faida ya machozi, tusingelia lia, wala wakurugenzi wetu wala askofu wetu wasingepata tabu, lakini kwa sababu wachungaji hawana muda wa machozi, wana mpango mengi nyambili kidogo, atumie ufahamu wake wa kawaida.